Ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Dokta wenu, tunaendelea na vipindi vya kila siku katika hii chaneli yetu, hii YouTube yetu, ambayo ni elimu tunazopeana kila wakati na kila mara. Tumekuwa tukipeana elimu ambazo hizi elimu zinakuwa ni za kutatua changamoto za kila siku zinazoendelea katika maisha yetu. Sasa ukiwa msikivu na ukiwa mfuatiliaji mzuri, basi utakuwa ni mwenye kuweza kufanikiwa na ni mwenye kufuatilia haya maelimu ninayokupatia haya yakakusaidia kwenye kazi zako, kutibu matatizo yako, maradhi na mambo mengine mengi mengi yakakusaidia. Kwa siku ya leo ningependa tuendelee na elimu ambayo inahusiana na majini. Hii elimu inayohusiana na majini ni elimu pana sana, ni elimu pana sana, lakini mkae muelewe. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, alafu majini pia viumbe vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila kitu kilichopo ambacho kinatamkika kutoka kwenye kichwa cha mwanadamu, muumbaji wa kile kitu ni Mwenyezi Mungu. Hakuna hata kitu kimoja kilichoumbwa na shetani. Shetani anajinasibu kwa vitu ambavyo hajaviumba yeye. Yeye anasubiria Mwenyezi Mungu akifanya kitu, yeye ndio awe nyuma ya kile kitu. Sasa na we na wale wengi ambao shetani anakuwa nyuma yao ndio wanakuwa wanakwenda tofauti na mienendo ambayo Mwenyezi Mungu anayo hitaji twende. Sasa ndugu zanguni, nimewaambia leo tuna elimu ya majini. Majini yapi? Kuna watu ambao ni binadamu wanakuwa sijui niseme wametunukiwa na majini, sijui nimeseme wamekumbwa na majini, sijui niseme wanaishi na majini. Yote inaweza kuwa ni kauli ambao mtu akaitafsiri kutokana na yeye atakavyokuwa anakutana na hiyo changamoto. Sasa kuna watu unakuta mtu unaishi na jini ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Na hii asilimia nyingi watu wanaishi na majini lakini hawajui kwamba wanaishi na majini. Unaweza kukuta kuna wengine wanakutana na changamoto za kuteseka katika maisha yao, kuna wengine wanakutana na changamoto, wanakutana na mafanikio. Kuna changamoto na mafanikio. Mwingine anakuwa na mafanikio ambayo nyuma ya mafanikio yale ni mafanikio yanayoletwa na majini. Kuna mwingine ambaye anakuwa na changamoto, nyuma ya changamoto zile changamoto zinasababishwa na majini. Wote ni watu ambao wanaishi na majini. Sasa yawezekana unaishi na majini kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa kuna watu hawajui kwamba jini kama unaishi naye au mtu anaishi na jini, huyo jini hajaanza kuishi na wewe leo. Yaani mpaka unakuja kugundua siku ile unagundua mimi naishi na jini, huyo jini hajaanza kuishi na wewe leo, siku hiyo uliogundua. Au siku hiyo unaambiwa na mtu kwamba wewe una jini, huyo jini hajaanza kuishi na wewe siku hiyo. Yaani huyo jini anaweza kuwa ameanza kuishi na wewe tangia ukiwa mdogo, au huyo jini ameanza kuishi na mmoja katika familia yako, ama baba yako alikuwa anaishi na hiyo koo ya majini, ama mama yako alikuwa anaishi na hizo koo za majini. Sasa na wewe ukawa una chembe chembe za kimajini. Kwa kama ukiwa na chembe chembe za kimajini, ujue kwamba majini yatakuwa karibu na wewe kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu yanakuchukulia wewe kama familia yake, kama ndugu. Sasa Kuna majini ambayo yanaweza kuwa yanakupeleka sehemu nzuri na kuna majini yanaweza kuwa yanakupeleka sehemu mbaya. Sehemu nzuri na mbaya kivipi? Kuna majini yanaweza kuwa kwenye maisha yako yakawa yanakusihi kufanya ibada, kumcha Mwenyezi Mungu, usifanye maovu, saa ingine usinywe pombe, usiwe mwasherati, sijui usifanye zinaa ambazo, usiwe mchafu. Yaani wewe ni mtu uwe wa ibada, uwe ni mtu wa kuoga, uwe yani uwe unafanya mambo yale ambayo ya kwa kibinadamu ni mambo masafi tunayasema. Sasa hawa majini, wapo majini wa namna mbili. Kuna majini ambao ni wa kike na kuna majini ambao ni wa kiume. Lakini vile vile kuna tabia zao zinachengamana kidogo. Kuna jini ambaye anataka akusaidie, lakini vile vile akutumikishe. Yaani akusaidie kwa kukutumikisha, au akusaidie alafu akunyanyase. Kama vile vile binadamu, kuna binadamu anaweza kukusaidia na akakunyanyasa. Sasa hata hawa majini, anaweza jini akakusaidia, lakini kule kukusaidia akakuwa anakupa masharti mengi, ambayo yale masharti kwa sababu wewe unaishi na wanadamu yakawa ni masharti magumu. Ukakuta wewe kila wakati ukimkosea anakupatia maradhi, anakunyang'anya ile riziki aliyokupa. Yaani ni mwenye kukufanyia vituko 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 vituko. Yaani wewe unakuta kwamba sasa unapata kitu lakini kile kitu unakuwa hauna raha nacho. Anaweza kukupa connection, yaani anaweza kukupa channel, anaweza kukupa sasa njia, mfumo wa kupata pesa, akakuunganisha ukafahamiana na watu, ukafahamiana na wafanyabiashara, ukapendwa na watu. Yaani viongozi kila wakikuona wewe wanakuona yes, wewe ni namba moja wewe. Lakini yule jini anataka umsujudie kuliko Mwenyezi Mungu. Yaani anataka wewe uishi kijini asilimia kubwa, wakati wewe unaishi na binadamu. Sasa unakuta unaishi kwa masharti makubwa mengi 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 mengi. Sasa yale masharti yanafika kwako yanakuwa si msaada tena, inakuwa ni kero. Inakuwa ni nini? Ni kero. Kwa sababu kama leo mtu leo unapata pesa, kesho ukishamuuzi unakuwa kwenye hali ngumu. Leo una afya yako nzuri, kesho ukishamuuzi anakupa maradhi. Sasa huyo jini ni mzuri? Huyo jini sio mzuri. Jini mzuri ni yule ambaye anakuambia bwana, wote tufanye ibada, wote tumche Mwenyezi Mungu. Sasa kama kumcha Mwenyezi Mungu, mimi ni rafiki mzuri na urafiki mzuri, sitaki wewe uishi uwe maskini, sitaki wewe uwe na ziki. Mimi na wewe katika nini nguvu zetu za kijini, tukishirikiana na nguvu zenu za kibinadamu, tutakufanya uwe mwanafanikio, uwe mtawala, uwe mtu ambaye hawakuchezei wachawi, hawakufanyi nini. Basi yeye anakuwa kinga. Anapoingia mchawi, yeye kisha kuja kumkinga. Ana yeye kisha kuja kumwazimu, kumuunguza au so. Huyo ndiyo jini ambaye unatakiwa uishi naye. Sasa watu wanakumbatia majini ambayo kwao ni mtihani. Watu wanakumbatia majini ambao kwao ni mtihani. Sasa wewe ukikumbatia jini ambao kwako ni mtihani, utakuta sasa unamkufuru Mwenyezi Mungu, unamheshimu jini kuliko Mwenyezi Mungu. Sasa tayari umeshatoka kwenye ibada, umeenda kwenye ushetani. Sasa ukishakuwa na jini wa namna hiyo, muepuke, kaa naye mbali. Kuna majini wengine wa aina nyingine, yeye anataka kuwa rafiki yako tu, anataka kuwa rafiki yake, anakuja rafiki yake, lakini yeye huyo rafiki yake nafikia saa nyingine ni urafiki tu. Akikuona yeye analizika, hataki aone wewe unahangaika, hataki aone wewe unateseka, hataki aone wewe si unapata. Huyo jini yeye wewe unapofurahi, unapopendeza, yeye anakuwa ni mtu mwenye furaha. Sasa huyo jini anakuwa ni mtu ambaye anapenda maendeleo yako kuliko jini yule ambaye anakuwa yeye anataka uteseke tu. Sasa epukana na jini wa namna hiyo. Epukana na jini wa jinsia hiyo. Ni jini ambaye atakufanya ukufuru, mkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa ni jini ambaye hana msaada. Sasa utamwepukaje jini kama huyo? Kuna njia nyingi ya kumwepuka jini kama huyo. Usiwe mnyenyekevu kwa jini.
Sisi wanadamu tumeumbwa tuna nguvu kuliko majini. Sasa kama tuna nguvu kuliko majini, Mwenyezi Mungu ametupa uwezo, ametupa uwezo kuliko majini. Kwa hiyo sisi tuna nguvu kuliko majini. Kwa hiyo inatakiwa tutumie zile nguvu ambazo ule ukuu wanadamu tuliopewa na Mwenyezi Mungu kuliko majini. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninachopaswa kuwaelezeni kitu kikubwa ambacho mnapaswa kukielewa ni kwamba sisi tumeumbwa tutawale viumbe vyote. Hatujaumbwa tutawaliwe na viumbe. Kwa hiyo kuna njia kubwa na kuna nguvu kubwa ambazo wewe unaweza ukazitumia kuweza kumwepuka huyo mwanajini. Kama unashindwa kumwepuka huyo mwanajini, hebu nitafute Dr. Chikalamoto, nitakupa mbinu za kuweza kumwepuka huyo mwanajini, na huyo jini atakaa na wewe mbali, na huyo jini atakuwa si rafiki na wewe tena, atakuwa ni mtu mwenye kukaa na wewe mbali. Kwa hiyo usisite, usisite na usiofu, kuwa jasiri, kwa sababu kuna watu akisha jini akikutesa mara mbili mara tatu, na wewe unakuwa mnyonge. Jini akikufanya wewe unakuwa mnyonge. Hapana, usiwe mnyonge. Wewe umepewa nguvu kuliko hicho kiumbe. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nitaka kuwapa hiyo elimu chache ili muweze mkaelewa, na kama utataka mengi zaidi na unakuwa wewe unatatizika kama hivyo nilivyokuambia, hebu nitafute, nitakuelekeza ni jinsi gani ya kuepuka hiyo hali. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe hii TV yetu ili muwe mnapata elimu mbalimbali na muweze kujitibia hapo mlipo na muweze kujitatulia matatizo hapo mlipo. Asanteni sana na karibuni sana.